Sikiliza, mashabiki wa Simba wanapata faraja kuona kikosi chao namna ambavyo kinacheza, hususan wale wachezaji wapya. Na moja kati ya wachezaji ambao amewa impress sana ama amewafanya mashabiki wa Simba Sports Club kuweza kufurahia Deborah Fernandez ambaye alifunga bao moja kati ya bao bora sana na alikuwa na performance bora sana, lakini ukiachilia mbali Deborah, alikuwepo mchezaji kama Joshua Mutale ambaye pia naye alijaribu kuwa impress sana mashabiki wa Simba Sports Club. Lakini kiujumla wachezaji wapya wa Simba ambao tumewatazama wengi wanaonekana kuwa watakuja kuisaidia timu yao. Ni wachezaji ambao wana maturity kweli kweli, unasema ule ukomavu wakina Okejepha, Valentino Nouma, Jean Charles Ahoua, Steven Desse Mukwala wanaonekana kwa muda mchache tu watakwenda kutengeneza combination bora. Tukija kwa mabingwa mara nyingi hapa Tanzania Young Africans nafikiri tuliona wao pia siku ya Jumapili ni kama vile walifanya funika uwanja wa Benjamin Mkapa ulijaa, ikawalazimu sasa kuweza kufunga big screen katika dimba la Uhuru na tuliona pia uwanja wa Uhuru pia ulijaa. Performance zilikuwa bora sana. Mtu kama Mario aliwafurahisha sana mashabiki, Harmonize, Rayvanny, wakina Billnass walikuwa na performance bora sana, lakini kubwa zaidi na wao walikuwa nasubiri kuangalia mchezo dhidi ya mabingwa kutoka katika taifa la Zambia ambao ni Red Arrows, na tulishuhudia mchezo ulikuwa ni mzuri sana, lakini ukiangalia Yanga ambayo imecheza siku ya jana haina utofauti na Yanga ya msimu uliopita. Yanga bado ni ile ile, wachezaji bado wana utimamu wa kutosha, wachezaji bado wana combination, licha ya kwamba moja kati ya wachezaji kipenzi sana hapa Tanzania Clatous Chota Chama ambaye bado anaonekana kama vile hajaingia moja kwa moja katika mfumo wa Young Africans, na watu kitu ambacho wamekuwa nakilalamikia zaidi ni kama vile kasi ya Chama bado haiendani na kasi ya Miguel Angel Gamondi. Kwa hiyo kidogo kidogo Clatous Chota Chama ataendelea kuingia katika mfumo wa Young Africans, kwa sababu tumeona Yanga wanapenda kucheza quick football, mpira wa haraka. Sometimes tunasema fluidity flowing. Wanakuwa wana flow kweli kweli. Yaani ukimwona Max anavyo flow, ukimwona Stephane Aziz Ki anavyo flow, ukimwona Pacome Zouzoua anavyo flow, Shadrack Boka, Kibabage, sijui Clement Mzize. Kwa hiyo Clatous Chota Chama naye inamlazimu sasa na yeye aweze kuongeza spidi yake. Chama ni mchezaji mkubwa sana. Mimi binafsi katika wachezaji ambao ninawaamini hapa Tanzania ni Clatous Chota Chama. Kwa hiyo ni muda mchache tu nafikiri mashabiki wa Yanga watakwenda kufurahia na kuenjoy matunda ya Clatous Chota Chama.
The Bantu, the Bantu.